Baada ya kusikia taarifa za msiba huu, sote kama ambavyo Kanisa Katoliki limeguswa sana, ndivyo na sisi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania tumeguswa sana na msiba huu. Baba Askofu marehemu Anthony Banzi amekuwa kiungo kikubwa katika kanisa, hasa katika upande huu wa Tanga, nyakati zote za amani na hata nyakati kukiwa na mitikisiko mbalimbali. Kwa wale ambao mtajua, tulipopata mafuriko, Baba Askofu Banzi tulipata nafasi ya kutulia naye kumwomba Mungu aingilie kati. Lakini wakati pia serikali yetu ikitusaidia kutengeneza mambo yaliyokuwa yameenda kombo pale mapango ya Amboni, Baba Askofu Banzi, Baba Askofu Munga, sote tulikutana na kufanya sala ya pamoja. Hata wenzetu wa Luteri walipotikiswa sana katika chuo chao kikuu kule Magamba, Baba Askofu Banzi ndiye aliyetushika mkono kwenda kuwapa pole wenzetu kule. Kuondoka kwake kumetuacha pagumu, lakini tunaamini Mungu amempenda zaidi ili akapumzike. Kama mahubiri yalivyokwisha kugusa, sisi nasi ni wasafiri tu. Tunawaombea Wakatoliki Tanga na kanisa zima Tanzania, ndio tu ya kwamba CCT na mashirika yote ya Kikristo yanaungana nanyi katika msiba huu. Mungu awape amani, Mungu awape utulivu wakati huu wa msiba, na tuendelee kuliombea Jimbo Katoliki Tanga.
Tumemfahamu Baba Askofu Banzi kwa mambo mengi, na tukipewa nafasi kila mmoja kuzungumza, tuna mengi sana ya kuzungumza, na mimi nina mengi ninayokumbuka pekee sana katika ushirikiano wetu, ili vile vile katika kutumikia jamii ya waaminio na kutumikia jamii ya Watanzania. Baba Askofu Banzi alikuwa mstari wa mbele katika kipindi kigumu sana, kati kanisa nchi inatikiswa na misuguano ya kidini. Tulifanya vikao vingi sana, na kimojawapo tulikifanya katika eneo hili tukikaribishwa na Baba Askofu Banzi. Alikuwa mtu wa kipekee, lakini vile vile kwa wanaokumbuka, baba huyu alikuwa mstari wa mbele kabisa katika kuandaa ibada ya pamoja ambayo tuliifanya pale Tangamano, ibada ambayo baada ya hapo hatukufanikiwa kuifanya ya jinsi hiyo. Tunamkumbuka Baba Askofu Banzi kwa mambo mengi, na mimi mwenyewe nikikumbuka kwa jinsi ambavyo Mungu amenipa neema kutembea naye katika kushauriwa na kushauriana katika mambo magumu.